Nani ana wajibu wa kuhakikisha eneo letu la Lengatei linakuwa salama? Ibara ya 28 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77 inasema ulinzi na usalama ni jukumu la Mtanzania, ni jukumu la mwananchi. Kumbe kama wananchi, ninyi ndugu zangu, hamtashirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, hata tuje na mabomu na magari ya washawasha, tuje na vifaru, haitasaidia. Ninyi ndiyo mnaishi na watu. Kama kuna vibaka katika eneo letu, kama kuna majambazi, kama kuna wadokozi na wale wengine ambao wanavizia simu wanaingiza kwenye madirisha, kama kuna uhalifu wa aina zote, kama tuna watu wasioheshimu mipango iliyowekwa na vijiji vya matumizi bora ya ardhi, kama kuna watu wasioheshimu mipango hiyo, sisi tunawajua na hao ni wahalifu. Kwa hiyo utaona ya kwamba tunahitaji Lengatei iliyo salama. Wamama kwa vijana, wababa, watu wazima, watoto, wote ndio askari wa kwanza wa kuhakikisha eneo letu linakuwa salama. Uwepo wa mashamba ya bangi, uwepo wa madawa ya kulevya, uwepo wa vibaka na majambazi, uwepo wa wahamiaji haramu, kuwatambua wahamiaji walowezi ni kazi yenu, ni kazi yetu. Kwa pamoja tunaweza tukafanya hayo na kuhakikisha ya kwamba eneo letu la Lengatei linakuwa salama.